Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa, viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu. Wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake. Hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu mtu. Hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa, akadhani kwamba ataendelea kuishi duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivyo. Na msiba huko uliko, naomba hela zangu.
Yale madai yake hajalipwa. Kwa situation hii tulionayo ni kwamba ikumbuke kwamba tarehe 28 Oktoba 2022 tayari hukumu ilikuwa ishatoka.
Mm.
Kama hukumu ilikuwa ishatoka kisheria, kuna kitu tunaita kwamba hii ni legal debt, yani ni dai ambalo limethibitishwa na mahakama.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu mchakato wa utekelezaji ulishaanza na uko katika hatua za katikati, hapo kinachotakiwa ni kwamba msimamizi wa mirathi ndiye ataendelea na kukazia hukumu hiyo, ataendelea nayo. Na mazingira yangekuwa ni tofauti kwamba labda kesi ingekuwa labda haijasikilizwa,
Mm.
na pia tunaangalia na asili ya kesi yenyewe. Kwa mfano ingekuwa ni kesi ya jinai, kama mtuhumiwa amefariki, moja kwa moja ni kesi inakufa.
Mm. Mm.
Au pia ni kesi labda ya kudai talaka, labda mke na mume wanadaiana talaka, kesi haijasikilizwa na talaka haijatolewa, mmoja wapo akishafariki moja kwa moja tu na kesi imekufa, kwa sababu hakuna ambaye atathibitisha hayo madai kwamba talaka itolewe au isitolewe, kwa sababu wale ambao wanahusika mmoja wapo ametoka. Lakini katika kesi tulionayo hii ni tofauti, kwa sababu tuna decree, tuna tunzo ya mahakama.
Ndio. Mm.
Kilichopo mbele yetu sio kuthibitisha kwamba ana madai au la. Kilichopo mbele yetu ni kuthibitisha kwamba hayo madai yanalipwaje, na tunaashumu kwamba tangia tarehe 28 Oktoba hukumu ilivyotolewa, huyu anayedaiwa angetakiwa alipe. Kwa hiyo hizi ni process za ulipwaji, sio za kusikiliza kesi tena. Kwa hiyo taratibu za usimamizi wa mirathi zinaweza zikafanyika, alafu madai yakaendelea, hayawezi yakafa, kwa sababu tayari tunzo ishatolewa kwamba anastahili kulipwa hicho kiasi. Kwa hiyo hicho katika usimamizi wake wa mirathi ni mojawapo ya asset ambayo ipo kwamba anahitajika, anadai kiasi fulani cha pesa ambacho mahakama ishathibitisha, ni tunzo tayari ya mahakama.
Okay, na sio kwamba pengine kwa sababu ameshafariki na yeye ndo alikuwa anadai na chake hakipo.
Unasema
Sio kwamba kwa sababu yeye ndo alikuwa anadai na ni muhusika, kwa hiyo amefariki na chake hakipo.
asio kwamba anadai.
Mm.
Unajua kuna tofauti ya kesi kama anadai ingekuwa haijasikilizwa na kutolewa maamuzi na kesi ambayo imetolewa maamuzi.
Okay.
Hii kesi ilishatolewa maamuzi kwamba ni kweli anadai kiasi hicho cha fedha.
Mm.
Kwa hiyo ni kitendo cha mahakama kusaidia kwamba yeye apate hicho ambacho mahakama imeamua apatiwe.
Okay.
Kwa hiyo hakuna tena kwamba kutaitwa mashahidi kuthibitisha. Tungesema kwamba ambaye angetakiwa athibitisha ameshafariki. Hapana, alishathibitisha na tayari hili deni liko certified na mahakama kwamba hii ndio tuzo yake anayostahili. Kwa hiyo kuendeleza tuzo ni kitu kingine ambacho msimamizi wa mirathi anaweza akaendelea nacho
Sawa. Kwa mchakato uliokuwepo ni kwamba pesa inatakiwa ilipwe kama ilivyo awali baada ya mahakama kutoa tuzo.
kama ilivyo, kwa sababu tayari hukumu ilishatoka, ilishasema alipo kiasi fulani. Kwa hiyo kilichopo mbele ya mahakama sio kesi kwamba madai ni ya kweli au sio ya kweli. Kilichopo mahakamani ni kwamba analipwaje baada ya kuambiwa alipwe.
Sawa.
Kwa hiyo hapo ndio utofauti uliopo hapo.
Sawa, Mheshimiwa Wakili, poleni kwa msiba.
Asante, tunashukuru ni sisi wote.